Kukwambia meke kibao toka ulivopotea, loina nyuma taswira inajirudia, ila niambie uliyempata umpendaye, alokuzidi mpaka sasa umetanguliaye. We ujue mi mwanzo nilikupenda we, toka upondoka mwenzako na asodele.
Eh bwana.
Mdogo wangu.
Eh?
Dogo, tuache masiara, sauti unayo mdogo wangu.
Eh. Sauti anayo.
Yaani hapa Mungu tu akujalie uikabe.
Na talent, yani talent anayo.
Alafu unapiga miguu yote, unapiga kwenye taarabu, unapiga kwenye hiyo R&B, hiyo bongo flava ya Loibaba.
Eh, hivi kama bongo singeli.
Hiyo singeli muundo wa meda.
Singeli hiyo, singeli flavor hiyo.
Unaona sura yangu sio kama Piriton.
Eh.
Ujumbe unanihusu huo.
Eh?
Marafiki wa mzee wote unatuhusu.
Sawa sawa.
Tuambie, anza kuja kwa heshima baba.
Baba, na shida hata kama kuwa kwamba umenikana sawa, sipo tena kwenye ubaba sawa, lakini mi nilikuwa naomba kitu kimoja tu, unisaidie japo 200,000, hata ukanitolee VETA nijifunze japo dereva nisomee, baada ya hapo nipate leseni yangu nipige kazi nyingine. Hapo na kuahidi sitokusumbua tena na wala hutoona tena kusema mimi na kutafuta. Huo ndo ujumbe wangu.
Tunyamaze kimya, tutafakari ujumbe huu.
Bize katika maisha, omba ujuzi.
Kweli.
Usiombe pesa. Ndio maana siku zote anaambiwaga mfundishe mtoto namna ya kuvua samaki, usimpe samaki yale. Tukionana na mzee nitakwambia, nitamwambia hivi, unakumbuka pengine ndio hichi yote misukosuko unapitia. Yule mtoto hana furaha pale. Mama yake kaburini kule anasema kweli kweli mzee ulinifuata kwa mapenzi yako, leo unaikataa damu yako. Pengine mwana apata msukosuko.
Hebu mpigie mzee. Malkia Leila Rashid.
Alhabibi, alhabibi, salamu alaikum.
Halo?
Salamu alaikum, salamu alaikum alhabibi.
Alaikum salam bwana.
Ndugu yako hapa, swaiba wako, kipenzi chako, rafiki yako wa damu Mwijaku.
Yaani mimi mnaniweka roho juu nyie.
Wewe uko wapi tuonane?
Hamjui.
Wewe uko wapi kwanza tuonane ndugu yangu?
Mimi niko Chanika, tatizo sijaja huko mjini.
Unaona tatizo lako hilo, ndio tatizo lako. Utanifanya hata leo nije Chanika.
Unaambia kama niki.
Utanifanya leo nije Chanika.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna vitu hata nianze kuvirekodi vitiza vidogo vidogo nianze kuvirekodi.
Eh.
Utanifanya nije Chanika. Hautoki leo Chanika.
Mimi sitaka kutoka leo, kesho nitatoka nitakuja.
Mambo ya kesho mistaki bwana. Mimi nina maana yangu mpaka nimekupigia leo.
Kwa hiyo nitakuja Chanika leo. Basi uje tu.
Mkeo yupo anaendelea chakula, tuje hapa tunakuja na mtu wangu watatu tunarekodi. Mkeo yupo anaendelea chakula, maana nina mazungumzo nataka nitengeneze vitu vangu vizuri na wewe.
Sawa. Njoo nitakutengenezea chakula gani?
Pilau ushaipatikane.
Pilau usiku.
Sasa tatizo lako unanipangia.
Njoo.
Umeona unavyoniuzi mzee Yusuf?
Basi njoo utaikuta. Njoo she. Karibu.
Unataka kunivuruga bwana?
Mko watatu, karibu.
Watatu.
Eh.
Basi tulia nakuja huko huko. Sijataka kuongea na chochote hapa.
Ah, sio twende naye.
Unaogopa nini?
Ah, twende bwana.
Wewe unabaki kwenye gari.
Siendi.
Au kuwatengeneza kiki.
Wewe ushuki, unabaki kwenye gari.
Mi siwezi nikaenda.
Unataka nikale pilau ya baba yako peke yangu, wewe usile mwenyewe mwenye damu.
Siwezi nikaenda.
Eh?
She, unataka nikale pilau ya baba yako?
Siwezi nikaenda.
Kwa nini huwezi ukaenda?
Siwezi nikaenda.
Si kwenu?
Siwezi nikaenda.
Twende ukaone makazi yenu, kuna leo kesho.
Makazi yangu yepi?
Jumba lenu la Chanika.
Mi ng'ombe nikapaone kwa simba, nataka niuliwe?
Sasa umeweka kinyongo.
Tuko na sisi samehe, jifunze kusamehe.
Umekuwekea kinyongo.
Nye nendeni, nendeni, ila ujumbe wangu mi huu, hata kama msipoituma
Mimi lazima nimempigia simu, mimi naheshimiana naye, nilikwambia.
basi nendeni,
Wewe tungeenda unabaki kwenye gari ushuki.
umesikia? Nye nendeni, mi sitengenezi kitu,
Au unatengeneza kiki. Basi twende.
Bwana hapana, fanye.
siwezi nikaenda bro.
Tumekuomba riziki mantasha.
Eh.
Bro, na dakika hizo mbili siwezi.
Riziki mantasha.
Kama kwetu njoeni, lakini kwake siwezi nikaenda.
Sawa, twende kutoka hapo tunaenda nyumbani.
Sitaki ukitoka hapo, yani sitaki kugusa mguu wangu kwake. Yani mimi
Utajiapiza hivyo.
Usiseme hivyo.
ushanigeuza kocha tena.
Utajiapiza.
Usiseme hivyo.
Usifanye hivyo.
Sawa.
Usijiapize.
Basi sawa, tumemaliza jambo.
Kama unaniapiza basi.
Kama unaniapiza basi.
Tumemaliza jambo.
Usifanye hivyo.
Alamba tena. Am.